Na hiyo shida nilisikia kwa redio ya, na venye nilielezea mzee akaniambia atasimama na nyinyi. So we hope mtaweza kuinuka na tusukume hii safari pamoja. Ame na mzee ikifika hiyo wakati, juu niko sure akipata pia atasimama na nyinyi.
Jua heri ukuwe na kitu ya kuanzia kuliko ukose, si ndio? So ma'am, tunashukuru sana umetusaidia, na pia utaambia Mheshimiwa Didmus that tunashukuru sana kwa sababu kama yeye hangetuona atusikie. Mama ananunua samaki hapo Misikhu kwa kina Rose Opio, Mama Kinyi. So ananunua mboga hapo, ananunua vitunguu nini. So ni mama mwenye pia hiyo soko inamlisha. Samanyile mrio. Ona mai, tunashukuru sana. Tuko hapa na chairman ni wawili. Tuko na vice chairman hapa, au na mama zetu wa na ndugu zetu wenye wanafanya biashara Misikhu. So kwa hii jambo ambalo mmefanya, pia mimi nashukuru sana kwa sababu hao ndio kura zetu ambazo zitasaidia Mheshimiwa Didmus.
Hawa wafanyabiashara ambao tuko nao walichomewa kila kitu ambacho wanatumia kufanya biashara, nyumba na stock yote. Kwa hivyo wamebaki bure, hawakuwa na chochote. Hawa wafanyabiashara wengi ni wazazi ambao wengi wanaishi kwa nyumba za kukodisha, pesa wanalipa school fees, tena ni wafanyabiashara ambao wamechukua loan. Kwa hivyo hiyo stock yenye ilichomwa ni ile ambayo walikuwa wanalipa loan. Kwa hivyo walikuwa wamebaki bure, hawana matumaini.
Tariki 12 Ijumaa usiku saa 7 nyumba yangu iliteketea kipanda. Nikapoteza mali mingi sana, zaidi ya 20,000 na hiyo ndiyo iliungua. Na nina watoto, nilibarikiwa kuoa wabibi, nina watoto. Kwa hiyo wanaenda shule wanasoma, hata wengine wamepita mtihani, lakini sina njia yenye nitapitia.
Changamoto ambayo nimeweza kupitia, nimepoteza wateja, kitu cha kwanza. Cha pili, mahali pa kufanyia kazi, sijakuwa na hapo na hiyo sehemu. Changamoto ya tatu, pia mvua vile imekuja tukanyeshewa.
Changamoto yenye tumepitia kwa vitu kuchomeka, vibanda vimechomeka, tulikuwa na mshtuko sana. Sasa tumeomba Mheshimiwa Didmus ametusaidia tuende tuamuke.
Na ameweza kuwapigia wamama pole na kupigia soko la Misikhu lote jumla pole, na amewasaidia, amewapatia kitu kidogo kidogo ili waende wajiendeshe kwa biashara yao, kwa maana walikuwa wameathirika. Na nataka kusema hivi, mahali Mheshimiwa Didmus ako, sisi tuko kwa boma yake. Sisi tunamjua, tumekaa na yeye, tunajua mambo yake, na sisi tuko na imani na yeye. So nataka kusema ya kwamba mahali yako asimame tu hivyo, amesaidia watu zaidi, sio sisi peke yetu. Hata ni la ajabu sana, mimi sikuamini. Sisi tutasimama na yeye.
Tunashukuru Mheshimiwa Didmus na mke wake wametusaidia kitu kidogo, tunaenda kukalia najo. Sasa saa hii tunamshukuru Mungu sana.
Mimi nimefurahi kwa sababu hata gavana mwenye yuko saa hizi si eti ni siasa. For the first time, gavana kutuita kwake, kutusalimia na atusaidie tuende tuanzishe maisha na biashara zetu. Ametuboost, ametusaidia. Kwa hivyo nasema tu Mungu ambariki, na ninaambia wanamisikhu wenzangu, ninaambia hata watu wa Bungoma County tuangalie Mheshimiwa Didmus.
Nashukuru kitu yenye imekuja kwa mkononi yangu, nimeshukuru. Mungu aweke mkono, itanisaidia na niendeshe biashara yangu sawa sawa.